Na leo niondoke na kuku mmoja hapa. Unipe kuku mmoja. Mbona unanicheka?
Ya wewe umekuwa kama mtoto wako Barua. Unamwona kuna kuku hapo?
Wameenda wapi?
Walikufa wote wote, walikufa tiki tiki.
Hivi unajua leo nilivyojipanga kwamba naondoka na kuku hapa. Ah! Na maana ile dawa ambayo nilinunua haijawasaidia?
Kwa feki. Ingekuwa feki wangepona kuku.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, vipi?
Poa.
Mbona sasa unatushikia kiuno jamani? Unavyoongea na mimi usinishikie kiuno bwana.
Nataka nikwambia. Bibi nimwambie.
Na mengine unaniulizaga kwamba umwambie Barua.
Niache niongea kwanza jamani. Mama, hao kuku no, wamekufa kwa sababu ya upumbavu wa bibi. Unanikonyeza, nimekuona, namwambia ukweli mama, amenikonyeza.
Wewe Barua. Sitaki kuongezwa na mamangu. Umesikia? Kwa sababu kumnyoshea vidole kuongezwa sitaki, kuwa na adabu.
Oh. Unajua kwa sababu gani nimemshia mama?
Wewe Barua, mwanangu Mbasa, mwanangu Mbasa, sikiliza. Ndio maana nisema huyu mtoto wako huyu umchukue uondoke naye.
Sikiliza kwanza nikwambie, uyasikie, uyajue na hautaki kukaa na mimi sababu unaogopa nitakufichua siri zako zote.
Malezi hayo mnawadekeza watoto hao.
Nini kinaendelea? Hebu mwache aongee. Ongea, kuna nini?
Mama anatembea na watoto. Go, go. Umenikonyeza, nimeniambia. Yaani unadhalilika huko mtaani.
Wewe maneno yao umeyatoa wapi Barua? Umeyatoa wapi maneno haya wakubwa haya unaongea umeyatoa wapi?
Mwanangu Mbasa, ndio maana nilisema hivi, huyu mtoto umchukue uondoke naye huyu. Wewe mtoto wewe unalana
Labda kama hiyo laana hiyo.
Barua, sitaki ongea na mama yangu hivyo. Umenisikia? Sipendi.
Mama, Kuwa wewe.
Kuwa na adabu.
Mama, bibi aliongea mume wangu anaitwa Joja. Tena shuleni.
Chumba ni wapi?
Kwake. Bibi, nimefikisha ujumbe. Mama, nimeshapata taarifa. Pambana na hali yako.
Anachokwambia yani huko nje ni maneno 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 kama hapa haya anayokuambia.
Mama, ina maana Barua anaweza kukutungia haya maneno mama? Maneno kama haya kweli Barua anaweza kukutungia mamangu? Hapo pana ukweli.
Kwa unamwamini mtoto wako? Niamini mimi mama yako, unamwamini mtoto wako?
Hapana mama. Hivi anawezaje kutunga maneno kama haya mama? Eh? Mama, kwa nini unanidhalilisha lakini? Kwa nini unanidhalilisha mimi mwanangu?
Nipande kichwani, nipande kichwani na kuzalilisha kivipi? Haya, kama natembea na huyo kijana George, shida ni nini? Nakuuliza, shida ni nini? Huyo George, huyo kijana huyo nampenda, pia naye ananipenda.
Yes. Mama,
mimi hapa.
Hivi umekosa watu wazima wenzio ukatembea na yule kitoto kidogo kile?
Hao watu wazima nao wataka wewe waniongeleshe. Mimi nina nyota ya kupendwa na vijana.
Mama,
mimi
kweli mamangu, kweli. Mama, kumbuka hapo unaishi na mtoto mama.
Eh, kelele huko. Mtoto wangu mimi. Nimemzaa mimi huyo barua huyo.
Mama, mtoto anajifunza nini kwako?
Kelele.
Anajifunza nini huyo barua kutoka kwako mama?
Anayejifunza hapa ndo hayo hayo. Hutaki? Nenda na mwanao. Nichoshe hapa. Na kuaibisha. Kitu gani? Niondokee hapa. Mama anakuaibisha, mama ananiaibisha. Wewe unganyangalira bwana. Ngali kukangara mwana kwa Banyakyusa. Toka kwa.
Tayari kumekucha. Tayari kumekucha. Kama cha uvivu mtolo wa kazi. Wapi mwenzangu?
Mwanangu, naenda ibadani. Kumcha Mungu ni jambo la hekima sana.
Unasemaje?
Mama, mwache bibi, anaenda ibadani.
Na wewe umefikaje hapa? Na kwa nini unaingilia mazungumzo yasiyokuhusu? Wewe. Wewe. Wewe.
Mama, hivi wewe ni mama gani usiyemheshimu Mungu? Alafu mama, acha kumnyanyasa bibi yangu kama mtoto yatima. Mama, acha. Bibi, usijali. Mama nitashughulika naye kila kitu.